Crazy Rocket now available on PMBet.
Chomoa kutoka mechi mbili mpaka moja.
Una uhakika gani kwamba amechomoa?
Si ndio taarifa walioitoa?
Ah, tujipe muda.
Taarifa walioitoa wenyewe ndo walivyosema walifungiwa mechi mbili. Baada ya hapo kwenye baada ya maongezi ikapunguzwa ikawa mechi moja pamoja na kulipa fine ya dola 40,000.
Tujipe muda.
Kwamba wanachosema inaweza ikawa si kweli.
Ah, tujipe muda. Yaani mi sipendi sasa hivi kujump into conclusion kwa sababu
Ah, you're not jumping into any conclusions because ni taarifa rasmi wameitoa.
Kwa sababu mi taarifa ambayo mi nilipata awali ni kwamba ni mechi mbili na zaidi ya milioni 90, lakini taarifa ambayo imekuja kutoka tena mara pili kwamba ni mechi moja na zaidi ya milioni 100. Kwa hiyo mi bado niko chini ya maji, nataka kutafuta which is which, lakini as it stands mi nitabaki na msimamo wangu ambao nilikuwa nao mara ya kwanza kwamba ni mechi mbili na zaidi ya milioni 90, lakini wao wamesema ni mechi moja na zaidi ya milioni 100. Kwa hiyo nitahitaji muda kujiridhisha ili kujua ni kipi, lakini as it stands mi nitabaki na ya kwangu, wao watabaki na ya kwao.
Inawezekana pia ni kupunguza pia makali kwa sababu
Sababu kuna mchezo
Ngoja kwanza, una mawasiliano ya moja kwa moja na Motsepe au?
Kwa sababu
Kwa sababu yani kuibishia taarifa ya klabu mimi ndo
mi sijaibishia. Nimeamini walichokisema na mi nimeamini kile ambacho niko nacho. Ndio maana nikasema nahitaji muda kuingia deep ili nijue which is which.
Yani ndo ndo nachosema yani kwa kuamini kile ambacho ulichonacho ina maana you have a very credible source yani.
Never reveal your source. Wewe umesoma journalism just. Kuna situation ambayo inakusema wewe usimreveal your source no matter what. Hata kama inatakiwa uende gerezani, unatakiwa uende.
Ndio. Mimi simtaki kumjua ni nani lakini unaye.
Ni taarifa ambayo nilifikishiwa ni mtu ambaye namuamini kiasi kwamba nahitaji muda kuingia deep. Kiasi kwamba taarifa ya Simba nimeiona, lakini bado nabaki na taarifa yangu kwanza mpaka pale ambapo ndakuja kuwa na ushahidi, nikizicompare zote mbili ndo nitajua which is which. Lakini as it stands nitabaki na taarifa ambayo nilifikishiwa, japokuwa ya klabu ya Simba nimeiona na kila mtu anaruhusiwa kuamini katika yote ambayo ameiona, lakini mimi bado.
Okay.
Taarifa iliyotoka ya Simba kufungiwa ilikuwa ni saa 9, si ndio?
Yep. Saa 10 kasoro.
Hizi za kwetu sisi sasa.
Zile za ndani.
Zilikuwa kwenye saa 9 kasoro,
Tetesi.
Saa 9.
Ehe, za tulizozipata, lakini za Simba zimekuja kwenye saa 11 nadhani. Ndo wakaja wakaiachia taarifa kwa umma. Kuna vitu viwili pia ambavyo tunapaswa pia kuweza kuvizingatia, si ndio? Simba ni taasisi, ni ngumu sana kuja kuambia moja kwa moja mashabiki kwamba tumefungiwa michezo miwili, si ndio? Na ukisoma taarifa vizuri ina maana kwamba wao kama klabu ina maana wamelipokea. Sijaona sehemu kama klabu wameonya ama wamelaani vikali kutokana na situation ambayo ilikuwa imefanyaje imetokea, kwa sababu kama taifa Simba wana nguvu, na ndo maana tuliamua kulibeba hili kizalendo kuhakikisha kwamba zile vurugu hawakufanya mashabiki wa Simba bali walifanya SFAXIEN, si ndio? Na kila mmoja alikuwa anakuja na mtazamo wake. Wengine vurugu walianzisha kina nani, walianzisha labda CXFN, lakini pia namna gani ambayo tulikuwa tunajaribu kuweza kuwalinda ili mwisho wa siku kama taifa lisiingie kwenye upande wa dosari. Na kwa bahati mbaya, ina maana mashabiki wa Simba wameenda zaidi kwenda kujichafulia, kwa sababu ukiangalia msimu wa mwaka jana, mwaka juzi walipewa ile tuzo ya mashabiki bora. Sasa hivi wameingia kwenye kinyang'anyiro cha wao kuweza kufungiwa kwenye hizo mechi.
Kinyang'anyiro tena?
Wameingia kwenye hiyo kadhia ya kuweza kufanyaje, kuweza kufungiwa mechi. Na maana wameenda kwenda kuitia dosari ile tuzo ambayo walikuwa wamepewa na nani? Na Yes, na CAF.
CAF.
Kwa hiyo Simba itakuwa kuweza kulaani hiyo taarifa na kwamba hawajapendezwa na kile ambacho kilichofanyaje kilichotokea. Young Africans kama mnakumbuka kwenye mechi ilikuwa ni kwenye kombe la shirikisho. Hiyo mechi nadhani walishinda hapa Benjamin Mkapa. Walirusha yale mafataki, kitu ambacho CAF ilikuja pia ikatolea maelekezo kwamba hivi ni vitu ambavyo havitakiwi kuonekana wapi uwanjani, na walipigwa faini ya milioni 40. Tuliona namna ambavyo Ally Kamwe alivyokuja akaongea na waliumia kama klabu, lakini waliwasihi mashabiki kwamba siku nyingine hatupaswi kuweza kufanyaje, kuweza kufanya hivyo. Tuna utamaduni wetu ambao tunaweza tukaingia nao na kuhakikisha kwamba tukaenda kushangilia zaidi. Kwa hiyo nilikuwa natamani zaidi kuona uongozi wa klabu ya Simba unalilani vikali hili jambo kuhakikisha kwamba halitaweza kujitokeza tena, kwa sababu ni mara ya pili. Mara ya kwanza kama mnakumbuka kwenye mechi ya dabi ilitokea hiyo vurugu, mara hii ya pili tena mwaka jana Imeweza kutokea tena hii vurugu. Kwa hiyo kama watu laani vikali, ina maana utakuwa ni nini? Ni mwendelezo. Pale ambapo wanapokea matokeo ambayo ndivyo sivyo, basi reaction moja kwa moja itakuwa ni kwenye kufanyaje? Kwenye kung'oa viti, kitu ambacho nakiona hakiko sahihi zaidi. Lakini jambo jingine ni kwamba kuna watu tayari walikuwa washalipia viingilio, si ndio?
Viingilio.
Unataka kutuaminisha kwamba kwenye mechi ya robo fainali tiketi zao bado zitakuwa salama?
Ndo alivyosema. Ndo alivyosema kwamba zile tiketi walizonunua zitatumika kwenye mchezo wa robo finali.
Ni kitu kigumu sana kwa sababu mnaikumbuka ile dabi iliyokanseliwa ile ya watu waliolipia tiketi zao. Kuna namna ambavyo bodi ya ligi na TFF walirejesha kwamba kwa sababu nyewe mlilipia tiketi hizi, siku hii mechi ikija ikipangiwa tena tarehe mtakuja kuingia na zile zile tiketi. Haikufanyika tena hivyo. Baada ya hapo ilibidi watu wakate tena tiketi upya waingie kwenye mechi ya Simba na Yanga.
Kwa hiyo Juma anataka kusema kiendacho kwa mganga akirudi.
Kwamba ile pesa kwamba ile pesa hawakurudishiwa na wala
Ndio kinachowezekana. Wewe unakumbuka alirudishiwa? Hakurudishiwa.
Sina taarifa rasmi za pesa kurudisha.
Hakurudishiwa ile pesa. Yaani ndio ilikuwa kiendacho kwa mganga akirudi tena.
na wakanunua tiketi nyingine mechi inayofuatia.
Kwa sababu promo ilitengenezwa ikawa juu, mwisho wa siku watu ilibidi tena walipie tiketi zingine, lakini haikuwa kwenye nyakati zile zile. Nadhani mechi ilienda kama miezi miwili. Baada hapo ikaja ikapangiwa tarehe, ikaja ikapigwa.
Okay. Labda kwa hii, kwa sababu mimi siamini kama watu wengi walikuwa wameshakata tiketi.
Kwani wewe unaamini mechi za robo finali ni lini?
Sijajua. Wacha tuangalie ratiba.
Robo finali na inawezekana ikaanza
Ni Februari,
Ni February. Hapo tu.
mwezi wa pili.
mwezi wa pili.
Hapo tu.
Kwa nini wasiwe na mfumo wa mwendo kasi?
Sio mbali. Mfumo wa mwendo kasi wakiaje ni unamaanisha?
Yes, kwenye tiketi zao. Ina maana wewe kwenye tiketi yako unachotakiwa kwenye ile kadi wewe unalipia, wewe unaweka tu pesa mule.
Si ndio wanavyofanya?
Ile unalipia moja kwa moja kule.
Yaani ile si unayo kadi tayari? Unaweza ukarecharge alafu ukanunua tiketi yako kupitia kadi hiyo hiyo. Sio kwamba kila siku unanunua kadi mpya.
Lakini ukinunua si unabaniwa pale kwenye pin unapewa na kikaratasi.
Kwenye ile kadi wao wanakujazia hilo salio la mechi husika. Yaani kwenye zile kadi zile, kwenye zile mashine unajaziwa salio la mechi husika. Ina maana labda mechi hii unataka tiketi ya bei gani?
Ehe, sasa hiyo ni kwa
20,000. Unaweka kadi yako mule, wanakujazia vocha 20,000. Ina maana ukienda unaenda kuswap tu pale unaingia.
Au ni kwa wale wanunuaji wa mara ya kwanza. Yaani ile kwamba ile 20,000 mimi leo nanunua ile ticket kwa sababu nataka kwenda kuangalia mechi hii hapa. Na inatokea hivyo kama ukishalipia vile alafu ile ticket baada ya pale ile kadi ile unatupa. Kwa hiyo itakulazimu tena ukienda siku nyingine nataka kuangalia ununue nyingine.
Ile kadi si unakuwa nayo?
Ile kadi ukinunua ukiwa nayo unaweza ukairecharge. Yaani ile kadi ile labda tu watu wamfahamu. Lakini ile kadi ukiwa nayo wewe si kama zile mnazotumia Kigamboni, unaweza ukairecharge.
Yani it's not about recharging. Let's say okay, mimi nina kadi yangu nimeweka 30,000. Nimeweka 30,000 sijaichukua leo. Nimenunua tiketi labda ya Simba 30,000 na sasa hivi mechi sitaki kuingia na nishanunua. Na yani nimenunuaje hapo?
Umenunuaje?
Yani nina 30,000 kwa sababu mimi nikiwa na 30,000 nikifika pale utaratibu umekaaje? Kwenye kadi yangu nina 30,000.
Yaani unamaanisha kwenye mechi nyingine au?
Yani kwenye hii mechi nyingine na nishanunua tiketi ya awali inakuwaje?
Sasa hapo ndo utajua wao ni kwa namna gani wamejipanga. Kwa sababu mimi siamini katika kitu ambacho mimi siamini kwamba Simba wametoa mpaka taarifa kwa watu ambao wameshakata ticket bila wao kujua watalishughulikia vipi. I don't know ni kwa namna gani watalishughulikia, lakini siamini kwamba wawahakikishie watu kwamba hizi tiketi mlizonunua mtazitumia kwenye mchezo ujao, alafu wao wasijue ni kwa namna gani zitatumika hizo tiketi.
Hivi Justa, unahisi kwa nini kwa mfano kama mechi ikichezwa labda dakika 30 ikatokea mvua kubwa, wakasema mechi tumecancel itaenda kuchezeka kesho.
Subiri na kuona.
Unahisi kwa nini huwa kesho yake huwa inafanyika bure? Kwa sababu no, hatuna utaratibu pia maalum.
Si kwa sababu watu wanakuwa wameshalipia mchezo.
Na wale ambao watakaoingia kesho, asilimia kubwa sio ya wale ambao walikuwepo jana. Umeelewa? Na kitu pekee ambacho mimi nachokiona kwenye ile kadi, hauwezi kuweka hela mule. Yaani ile ni kadi ambayo unajaziwa tu salio la mechi husika.
Hamna, inawezekana jua.
Ile kadi unaweza kuweka hela?
Inawezekana.
Unaweka?
Unaweka.
Mi nakumbuka kadi yangu ya mwendokasi nishai kuingilia uwanjani. Sio ya mwendokasi, ya kuvukia kwenye pantoni, kwa sababu zote ni kampuni.
Yani inawezekana ya kuvukia kule, kwa sababu ndio ni kampuni.